Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Wakati mwingine wanasema ni rahisi kuwa namba moja, lakini ni ngumu kuendelea kuwa namba moja. Kushikilia hapo hapo kunahitaji nidhamu, na inaonekana hii sio moja ya sifa ya kocha wa Yanga Miguel Gamondi. Yeye na wachezaji wake wameelekea kushindwa. Andiko hili limeandikwa na EDO Kumwembe, mchambuzi wa masuala ya soka, akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya klabu ya Young Africans. Edo akaendelea kuandika akisema, ukiachana na grafu ya mechi ya mtani kuanzia ushindi wa bao 5-1 mpaka kufikia bao la kujifunga la Kijili, ziko wapi zile bao 5-5 ambazo Yanga alikuwa akiwafunga watu pale Chamazi? Kilikuja kisingizio kutoka kwa mashabiki na wachambuzi kwamba timu pinzani zimeisoma Yanga na sasa walikuwa wanakaa nyuma zaidi. Kisingizio cha uongo hicho. Moja kati ya kazi ya timu nzuri ni kuifungua timu iliyojifunga nyuma. Ni kitu ambacho nakitazamia wiki baada ya wiki na unalazimika kushinda mechi. Ndivyo wanavyofanya kina Manchester City. Hata kwa wachezaji mmoja mmoja katika ubora wao, makocha wa timu pinzani walikuwa wanajua kwamba Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ni watu hatari. Walitengeneza mipango mingi ya kuwadhibiti, lakini kila wikendi walikuwa wanafunga tena. Erling Haaland tunajua kwamba ni hatari na tunamtengenezea mipango mingi ya kumdhibiti, lakini kila wikendi anafunga tena na tena. Hapo hapo Gamondi akaja na kisingizio kwamba wachezaji wake walikuwa wamechoka. Sijaona kocha mwenye raha ya kikosi kipana kama Gamondi. Ni kiasi kwamba watu huwa hatuelewi vizuri first 11 ya Yanga. Kama unajua mgawanyo sahihi wa dakika za wachezaji, sioni wachezaji wa Yanga wakichoka ikiwa ndio kwanza tupo Novemba mwanzoni. Hapo pia michuano ya CAF na ile FA bado haijaanza katika hatua za mbele. Nadhani Gamondi alijisahau tu. Raha zilimzidi kuliko kujali changamoto ambazo zilikuwa zinamkabili mbele yake. Huwa inatokea kwa wachezaji na makocha wengi ambao wanatua nchini na kufanya vizuri. Hakuna nchi tamu kuishi kama Tanzania. Maisha ni matamu, maisha yana raha. Mashabiki nao wanaiangalia siku ya leo tu ambayo wametoka kushinda mechi pale Zanzibar. Saa moja tu baada ya Yanga kuwafunga CBE, Gamondi aliungana na sisi kupata kinywaji. Hakuonekani kuijali tena mechi. Maisha yake yamejaa raha kwa sasa. Na Gamondi ni mtu wa kula bata. Wakati mwingine anaungana na wachezaji wake kula maisha. Na unapokuwa kocha wa Yanga au mchezaji wa Yanga, maisha yanakuwa matamu zaidi. Papo hapo kushika mambo mawili kwa wakati mmoja inakuwa shida. Yanga msimu huu sio ya msimu uliopita. Aziz Ki anapoteza mipira ovyo, ameridhika. Pacome Zouzoua naye ameridhika, anacheza kawaida tu na wala hawaachi midomo wazi mashabiki kama ilivyokuwa msimu uliopita. Katika mechi ngumu lazima wapangwe na Clatous Chama akae katika benchi. Kisa Gamondi amekariri na anataka kuendesha maisha rahisi kwa wachezaji wake. Wakati Aziz Ki akipoteza mipira ndani, Chama anakuwa ameshika tama katika benchi. Gamondi anaamini kwamba kuna jambo tu litatokea. Matokeo yake zile 5-5 za msimu uliopita zimetoweka. Kwa namna walivyokuwa wanacheza, siku moja niliwahi kukaririwa nikizungumza redioni Wasafi kwamba Yanga alikuwa wanakaribia kufungwa au kutoka sare. Na kweli pambano dhidi ya Tabora hatimaye limevunja mzizi wa fitna, limewaamsha rasmi Yanga kwamba wanapokwenda sio njia sahihi. Kuna wanaosema atafukuzwa muda mfupi ujao, kuna wanaosema anaweza kuendelea kuwepo. Hata hivyo, suala la kuwepo kwa uvumi tu ni dalili tosha kwamba fungati ya Gamondi nayo imefika mwisho. Timu zetu hazijawahi kuwa na uvumilivu ambao Gamondi anadhani tunao. Timu zetu pia haziangalii sana historia wala rekodi zako katika msimu uliopita, zinaishi kwa ajili ya sasa. Yanga hii ambayo Aziz Ki anapoteza mipira, anacheka huku akimtazama mrembo wake jukwaani, inaweza kumfanya Gamondi asifike Christmas. Anahitaji kuwafanya wachezaji wasiwe katika comfort zone kama ambavyo wamekuwa msimu huu. Ni mlokole Max Nzengeli tu ndiye ambaye anaonekana kuwa na hamu na mpira, wengine wanacheza huku wakiwa wametanua makwapa. Bahati mbaya sana ambayo Gamondi anaweza kupita kwa sasa na mwenyewe haijui ni kwamba kuelekea katika uvumi wa kufukuzwa, hakuna mashabiki au wanachama ambao watajitokeza na kumkingia kifua. Hii ni kwa sababu wanachama na mashabiki wanaamini zaidi katika uamuzi wa rais wao kijana Hersi Said na kamati yake ya utendaji. Hayo ni maandishi Ya legend Edo Kumwembe.